I don't struggle. Kwa nini struggle? Kwanza mimi sio ninayetoa, ila nguvu iliyo ndani yangu ndio inayotoa, na hiyo nguvu Mungu ameshaiweka katika level yangu. Kwa nikipanda level nyingine Mungu anaongeza, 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 anaongeza. So ukiona mtu ana struggle kwa kutoa pepo, is either hayupo katika position ya uungu wake, au is either anakosa ufahamu fulani, au is either ana wasi na shaka. Kwa pepo liko hapo, mtu mwenye pepo yuko hapo. Ukimwangalia tu hivi kwanza ni shida. Yaani ukimwangalia tu hata hujasema chochote ni shida. Na unatakiwa control sana, kama ni bado ndo unakuwa katika Kristo, control sana mawazo yako. Wakati unatoa pepo, concentrate katika ibada. Mawazo yako yako katika ibada, mawazo yako yako katika kumwadhimisha Mungu, kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kusema juu ya Mungu. Yaani uwe kwenye ibada, hizi fahamu usizipeleke nje kwenye udhaifu wako, usizipeleke huko, na adui anapitisha mawazo faster sana. Concentrate. Sema tu na kuamuru utoke. Hata sio mtaje jina, kama ni pepo, kama ni jini, kama ni nani, na kuamuru toka. Kama unaogopa na una uzoefu, unaona kama ni haiwezekani, umeshavaa uku wako, yeah. Na kuamuru utoke katika jina la Yesu Kristo. Utaona sign zinatokea, unakuta mtu anajipinda, anafanya nini, anafanya nini, anaruka ruka au nini au chochote kile kinaanza. Baadaye kama unaona analeta kiburi, maana wengine mapepo mengine ukiwaambia toka katika jina la Yesu, mwingine ndo anakuangalia, mwingine sio anafanya nini, yani ile zote zile ni mbwembwe. Anaujua moto wako, anajua mamlaka yako na anajua atatoka, lakini pale anakuletea sasa. Maana shetani kazi yake ni muongo. Shetani ni baba wa uongo, ni fundi, anaweza akapigika na akaumia, lakini akazuga kwamba apigiki na aumii. Kwa unachotakiwa wewe, ukishaona situation kama hiyo, mwambie pepo na kuamuru utoke katika jina la Yesu, na sina muda kupoteza na wewe. Ukiona anaendelea kuleta ubishi, ndiye malaika katika jina la Yesu, nazungusha moto na kuruhusu na panga zako za moto, mmalize huyu mara moja hapo, mimi naondoka. Yaani hoja yangu ni kwamba amuru chochote, sema lolote, toa mamlaka yoyote, toa kauli yoyote ya kimamlaka, ili mradi wewe kama unafanya huduma, unahudumia watu wengi na watu wengine, endelea kuwahudumia watu wengine, huyu huko anatoka tu. Yaani haya mambo hayahitaji wewe kusema kwa sauti, toka, toka humo ndani, luka. No, unaweza kumtoa pepo kwa kumwangalia tu, ukamcheki tu, mwenyewe anatoka, au ukamfanyia tu kichwa, toka, anaondoka, kwa sababu wewe sio wewe. Yani anayetoa sio wewe, muonekano wako sio, it's not that physical appearance, sio muonekano wa kimwili ndio unaotoa hizo roho chafu, ila ni nguvu ya kimungu iliyo ndani yako ndio inaotoa hizo roho chafu. Kwa hiyo I have a lot to say, na mambo mengi sana kusema ndugu zangu. Yani kutoa pepo ni kati ya vitu virahisi sana katika Kristo Yesu au katika uamini, kutoa hiyo pepo, pepo ya kitu chochote. Lakini kwa sababu most of the time hatukai katika njia ya Kristo, sasa unakuwa mtihani mgumu. Ni aibu sana kuona watu wanakaa na pepo masaa na masaa na masaa, wanapiga tu asubuhi mpaka jioni. Sisi hatupaswi kufanya hiyo, sisi ni wakubwa sana. Unless otherwise hujaijua nafasi yako. Hata kama umeokoka sasa hivi, una moto wa ajabu sana ambao mapepo wanajua, yaani shetani na ulimwengu wao wa roho wanajua, wanajua sana. Na ndio maana na sisi tukiumba tu wanatutandika kweli, yani adui ukiumba tu kidogo, yani anakutandika. Kama ni magonjwa atakurushia, kama ni yani unapiga mikombora mikali kweli kweli. Ndio Biblia inasema pepo akishatoka anaenda kutafuta, anaenda anazunguka zunguka, akishaona huko kuna jangwa, anarudi. Kwa hiyo kutoa pepo ni very simple, lakini pia tukae sawa katika Kristo Yesu, tujipange katika Kristo Yesu, tumfurahie Mungu, tutembee na Mungu, maana yeye ni uzima na amani. Na tunayo privilege ya ajabu, tunayo space ya ajabu, tuna wakati mzuri sana, kwa sababu Kumwabudu Kristo ni ajabu sana. Kumwabudu Kristo ni raha sana. Hamna jambo tamu nzuri hapa chini ya jua tukali katika miili hii ya udhaifu kama kumwabudu Kristo katika roho na kweli. Kweli inakuwa afya mwilini mwetu na mafuta mifupani mwetu. Haleluya. Kumtoa pepo ni rahisi sana. Kula neno la Mungu,